Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati kule, watu wanauliza maswali mengi sana, kwa nini Irani haina haraka kabisa ya kuisaidia Hezbollah? Wanasema wiki iliyopita Hezbollah nchini Lebanoni imekumbwa na msululu wa mashambulizi ambayo hayajawahi kushuhudiwa, ambayo baadhi ya watu wanasema kwamba yamesababisha mgogoro mkubwa zaidi wa kundi hilo katika miongo minne. Kwanza, vifaa vya mawasiliano vya kikundi hicho pagers pamoja na World Text vilianza kulipuka nchini kote na kuua kadhaa na kujeruhi mamia ya watu. Kisha yakaja mashambulizi ya anga ya Israeli dhidi ya shabaha za Hezbollah na mauaji ya makamanda wakuu. Kwa maneno mengine, kundi hilo linakabiliwa na umwagaji wa damu mkubwa kabisa mbaya ambao haujawahi kutokea tangu mwaka wa 2006 katika vita hivyo ambavyo vilipigana kati ya Israeli pamoja na Lebanoni. Hezbollah ni kundi kubwa zaidi la wanamgambo katika kile ambacho kinachojulikana kama ni Axe Resistance, muungano wa wanamgambo wa kikanda ambao wanaichukia sana Israeli. Mara nyingi huitwa jeshi lisilo na serikali lenye nguvu zaidi ulimwenguni. Tangu kuanzishwa kwake limefurahia uungwaji mkono kamili na usioyumba wa Irani. Wengi walitarajia kwamba mashambulio yenye nguvu ya Israeli ambayo yamedhoofisha sana muundo wa Hezbollah yangesababisha jibu pamoja na uamuzi mkubwa zaidi kutoka kwa Irani, lakini majibu kama hayo bado hayajafikiwa. Licha ya madai ya muda mrefu ya Irani kwamba Hezbollah ni mstari mwekundu na ukweli kwamba kiongozi wa Hezbollah Hassani hivi karibuni alisema kuwa Israeli ilivuka mstari yote mekundu, Irani haijaonyesha dalili yoyote ya jibu la kuzuia au la fujo. Hayo matamshi makali ya Wairani kuhusu kulipiza kisasi dhidi ya Israeli yanasikika kuwa yamezuiliwa wakati huu. Wanasema kwamba wazo la msimamo wa Irani linaweza kupatikana kutokana na maoni ya hivi karibuni ya rais wa nchi hiyo Masoud Pezeshkian ambaye amehudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini New York. Kwa mujibu wa rekodi ya sauti ya mkutano huo pamoja na waandishi wa habari wa Marekani, rais huyo alitoa kauli isiyo ya kawaida akipendekeza kwamba Irani inaweza kufikiria kuacha kutumia nguvu za kijeshi ikiwa Israeli itafanya hivyo. Hii ni kinyume kabisa na msimamo wa Irani chini ya miezi miwili iliyopita pale Irani ilipoapa kujibu vikali Israeli kufuatia mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Teheran. Mabadiliko kuelekea katika sauti ya upatanishi zaidi huko New York yalikuwa ni ya kushangaza sana hivi kwamba waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas alikuwa ni mwepesi kukanusha vikali ripoti kwamba Irani ilikuwa tayari imevunja uhusiano wake pamoja na Israeli. Waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Irani pamoja na makamu wa rais wa sasa Mohammad Javad aliunga mkono Pezeshkian kwenye mitandao ya kijamii akibainisha kwamba rais amelaani uhalifu wa Israeli huku akionyesha Irani kama ni mpigania amani na muungaji mkono na kutokomeza silaha za nyuklia katika maeneo hayo. Waziri huyo alishutumu Israeli kwa kuelezea na masimulizi hatari ya uongo kuhusu nia ya Irani, akimaanisha kuwa Irani kinyume cha madai ya Israeli haitafuti vita. Pezeshkian mwenyewe katika mazungumzo pamoja na waandishi wa habari wa Marekani alisema kwa wazi kabisa kwamba hatutaki vita, akishutumu Israeli kwa kuweza na kuweka mitego kuivuta Irani katika mzozo ambao kulingana na yeye hakutakuwa na washindi. Kiongozi mkuu wa Irani ambaye kijadi ana misimamo migumu zaidi kuhusu Israeli pamoja na Marekani aliitaja Lebanoni kwa kifupi tu katika kujitokeza kwake hadharani mara ya mwisho siku tatu tu baada ya pages za Hezbollah kulipuka, mbali na simu za upepo. Wanasema badala yake alitoa wito kwa mataifa ya Kiislamu kuungana katika kuipinga Israeli na kutaka kukata uhusiano kabisa wa kiuchumi na wa kisiasa. Hali hii pia imeonekana katika vyombo vya habari vya Irani ambavyo vinaunga mkono serikali ambavyo kijadi vinataka kulipiza kisasi dhidi ya Israeli. Baadhi ya sauti pamoja na vyanzo vikali sasa vinaangazia zaidi mawazo kama vile umoja wa Kiislamu katika uso wa Israeli, ingawa mito hii imeshindwa kuleta matokeo ambayo yametarajiwa kwa miaka mingi.
Huku vyombo vingi vya habari vikiwa na vichwa vya habari vya uchokozi na picha za kutisha za makombora, sauti ya kulipa kisasi imetoweka, haswa baada ya mashambulio ya makombora ya Irani dhidi ya Israeli na mauaji ya kiongozi wa mlengo wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh huko Teherani. Kwa mfano, gazeti la kifahidhina la Kayhan hivi majuzi lilichapisha tahariri chini ya kichwa cha habari dhidi ya Israeli. Anasema hata hivyo, makala yenyewe inakiri kimya kimya kabisa kuhusu ubora wa serikali katika teknolojia pamoja na akili ambayo inahusisha na msaada wa Magharibi, huku ikielezea Hezbollah kwamba inaungwa mkono na Irani, Palestina, Yemen pamoja na makundi ya upinzani nchini Iraki pekee. Sauti ya kiongozi huyo inaweza kuashiria kwamba operation tata kama vile ulipuaji wa mitambo ya mawasiliano ya Hezbollah ambayo ilikuja kuwa ni utangulizi wa mashambulizi ya haraka na mabaya ya Israeli, sio tu kwamba yalifanya Hezbollah kuwa macho, lakini inaweza kuwa imeufanya uongozi wa Irani kurudi nyuma. Mawazo haya yanaweza kutafsiriwa kama ni kugeuka kisasi au kugeuza kisasi kilichoahidiwa, lakini wengine wanapendekeza kwamba inaweza pia kuashiria kurudi nyuma kimkakati wakati Iran inapanga mashambulizi ya kushtukiza ili kulipiza kisasi. Na ingawa hatua kama hizo huenda zisiwezekane kwa sasa, hatupaswi kusahau kwamba eneo la Mashariki ya Kati kwa muda mrefu limekuwa ni eneo ambalo matukio yasiyotabirika hutokea. Kwa mfano, gazeti la kifahidhina la Kayhan hivi majuzi lilichapisha tahariri chini ya kichwa cha habari dhidi ya Israeli. Anasema hata hivyo, makala yenyewe inakiri kimya kimya kabisa kuhusu ubora wa serikali katika teknolojia pamoja na akili ambayo inahusisha na msaada wa Magharibi, huku ikielezea Hezbollah kwamba inaungwa mkono na Irani, Palestina, Yemen pamoja na makundi ya upinzani nchini Iraki pekee. Sauti ya kiongozi huyo inaweza kuashiria kwamba operation tata kama vile ulipuaji wa mitambo ya mawasiliano ya Hezbollah ambayo ilikuja kuwa ni utangulizi wa mashambulizi ya haraka na mabaya ya Israeli, sio tu kwamba yalifanya Hezbollah kuwa macho, lakini inaweza kuwa imeufanya uongozi wa Irani kurudi nyuma. Mawazo haya yanaweza kutafsiriwa kama ni kugeuka kisasi au kugeuza kisasi kilichoahidiwa, lakini wengine wanapendekeza kwamba inaweza pia kuashiria kurudi nyuma kimkakati wakati Iran inapanga mashambulizi ya kushtukiza ili kulipiza kisasi. Na ingawa hatua kama hizo huenda zisiwezekane kwa sasa, hatupaswi kusahau kwamba eneo la Mashariki ya Kati kwa muda mrefu limekuwa ni eneo ambalo matukio yasiyotabirika hutokea.